بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1444, katika silsila ya Duruus za Qasas al-Anbiya tuendelea na qissatu Karimillahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika kikao cha mwisho tulichokaa takriban tulizungumzia kuhusu mu'minu ali Fir'aun na namna alivyowalingania watu wake katika maneno ambayo mwenye akili timamu anayejua kupima mambo atajua kuwa alikuwa awaelekeza katika usawa. Ingawa Firaun baada ya kusikia maneno yule bana, Allah subhanahu wa ta'ala atusimulia majawabu yake, akajibu na kusema dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah. Allah subhanahu wa ta'ala akilieleza hilo sema waqala Fir'aun, na Fir'aun akasema baada ya kupewa nasaha na yule mu'min katika watu wake, pamoja na kuwa hawakujua kuwa yule bwana alikuwa ni mu'min, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema yaktumu imanahu, alikuwa akificha imani yake. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه. Firaun akajibu na kusema niacheni nimuue Musa, naye amuite Mola wake, amuombe Mola wake, aone kama atamsaidia, kwa jeuri kabisa. Kisha akazungumza maneno ya ajabu sana, qala inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad, mimi naogopea asije kubadilishieni nyinyi dini yenu au akaeneza na kutangaza uharibifu katika ardhi. Haya maneno azungumza Firaun kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, na haya ni kama ule msemo wa Arabu wasema kalamun yudhiku thakla, mwanamke akifiliwa na mwanawe au baba yake au mume wake, mara nyingi wana huzuni sana, ni ngumu sana kucheka. Lakini kwa maneno kama haya, mfano wasema yaweza kumchekesha. Hivi ukiangalia wewe, Firaun pia awaambia watu wake kuwa awaogopea asije Musa akawabadilishia dini yao au akadhihirisha katika ardhi na kueneza katika ardhi ufisadi na uharibifu. Imekuwa sasa Musa yudhhiru fil ardi alfasad wa Fir'aun huwa almuslih. Musa ndiye anayedhihirisha katika ardhi na kueneza ufisadi, na Firaun ndiye mtengenezaji, kwa maneno yake haya. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa watu wa batil katika kila asr, katika kila wakati.
Kuwatuhumu watu wa haki kuwa waeneza uharibifu na ufisadi, wakati ule uharibifu na ufisadi wanaoueneza ni wao. Na hili jambo lina mifano mingi hai katika macho yako wayaona. Tena akasema Firaun kuambia jamaa zake katika kuzidi kutilia mkazo hili jambo, akawaambia jamaa zake, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun asema sikupeni ushauri isipokuwa ile niliyoiona. Shauri yangu ni ile niliyoiona mimi nawaeleza, wala sikuongozeni isipokuwa katika njia ya uongofu. Njia yangu mimi nawaongoza katika usawa. Azidi kutilia mkazo kuwa kile anacholingania yeye ndiyo usawa. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mtu wa batil. Kuna baadhi ya watu waweza kuuliza, sasa sisi tumsikilize nani? Hata yule pia asema yuko sawa. Wacha yule Firaun asema pia yuko sawa. Firaun asema wama ahdikum illa sabila ar-rashad, siuongozi nyinyi isipokuwa njia ya uongofu. Kwa tushangae leo kama mtu yuko katika upotofu kisha bado adai kuwa katika kile alichokuwa nacho yuko katika uongofu, bali na akamtuhumu mtu wa haki kuwa yuko katika batili, na yeye yuko katika batili ya wazi. Achukulia mifano tu, mifano ya wazi, mengine atayachekesha. Subhanallah. Tazama kwa mfano Mashia Rafidha, wale wenyewe wale kule, ukiwasikia wazungumza maneno yao yako batili ya wazi kabisa, lakini ukaona wana wafuasi wengi maskini wasiojielewa wafuata tu. Sasa la kusikitisha ni kuwa ukaonyeshwa wazi kuwa hii njia ni ya upotofu, kisha ukang'ang'ania pale pale, na yule anayekulingania katika upotofu akajidhihirisha kuwalingania katika usawa. Na hivi ndivyo Firaun alivyojichora sura yake kwa watu wake, kuwa yeye alingania katika usawa na Musa yuko katika batili. Na pengine labda mtu aweza kuuliza, kwani Firaun katika fikra kama hii alikuwa peke yake ama alikuwa na wenzake nyuma wakimsukuma katika maneno kama haya? Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kuwa ni mtihani kwa Banu Israili, kuwa Firaun aliwatesa sana, walionjwa na mtihani. Na yule Firaun alikuwa na watu nyuma yake wanaomsukuma katika watu wake wa karibu. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika suratul A'raf. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. Wakasema waheshimiwa, ndio hawa sasa watu wake wa karibu katika watu wa Firaun, unamwacha Musa na watu wake walete uharibifu katika ardhi na wakuache wewe na miungu yako. Na hapa pia kuna dalili ya kuwa Firaun alikuwa na miungu anaoiabudu ya kishirikina pia, pamoja na kuwa yeye adai kuwa yeye ndiye Mola mlezi wa wote, lakini hii aya yaonyesha kuwa alikuwa mushrik na kufuru kubwa alizokuwa nazo. Sasa hawa waheshimiwa hawa wanaoitwa waheshimiwa almala walikuwa wakimhimiza Firaun kuzidi kuwatesa Musa na watu wake, kwa alikuwa na watu nyuma yake wanaomsukuma katika hili jambo.
Bitanatu su, wale watu wa karibu yake ambao walikuwa ni waovu. Na yeye alipoambiwa na watu wake wale wa karibu maneno haya, kuwa wamwacha Musa na watu wake walete ufisadi katika ardhi wa kuacha wewe na miungu yako, qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisaa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Firaun akawaambia wale jamaa zake, tutawaua watoto wa kiume katika wao, wavulana wale tutawaua, na tutawawacha hai wanawake wao, na bila shaka sisi ni wenye nguvu juu yao. Wa hukumu hii ikatoka kabla ya kuzaliwa kwa Musa. Ilikuwa ni hukumu ameiweka Firaun ya kuwaua watoto wa kiume katika Banu Israil na kuwaacha hai watoto wa kike. Na haya tuliyazungumzia kule mwanzo, mpaka akafuatwa na watu wake akaambiwa, sasa wakifa wote hao watoto wa kiume, alafu nani atatufanyia kazi ikiwa wamebakia wa kike peke yake? Akaweka mwaka mmoja ua, mwaka mmoja waacheni. Na Musa akazaliwa katika ule mwaka wa kuua, na hakuuawa. Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha Firaun. Sasa baada ya Musa kuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, amlingania Firaun, pia hiyo hukumu iko ya kuwaua watoto wa kiume na kuacha hai watoto wa kike. Hivi kuna mtawala alikuwa dhalim kama mfano huu wa Firaun? Sasa yule mtoto mchanga amfanya nini? Azaliwa tu, wa kiume wa kike, wa kiume chinja, achinjwa pale pale. Kuna ukatili kama huu? Sijui, lakini labda pengine mtanisaidia ikiwa mshaona katika huu ulimwengu kuna kiongozi katili, pamoja na kuwa makatili ni wengi wamepita, amfikia hali hii ya dhulma na kufanya mauaji bila ya kujali kama alivyokuwa Firaun, mpaka kufikia kujiona kuwa yeye aweza kusimama na kusema ana rabbukumul a'la, mpaka kufikia huko. Kwa hivyo leo mkituambia kuwa mmepitia kwa viongozi madhalimu, hamjaona nyinyi viongozi madhalimu. Na hao wanaojifanya ni madhalimu hawajaona pia wao madhalimu waovu kuliko wao, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza. Sasa hapa kuna faida nzuri sana ambayo nataka niizungumzie leo hiyo. Faida yenyewe ni kuwa baada ya kuwa Firaun ameamua maamuzi haya, Musa alifanya nini? Ili tupate mfano sisi, tuchukue ule mfano tuutabikishe katika maisha yetu ya leo, kwa sababu ndiyo mfumo waliokuwa nao mitume wa Allah. Na nitaeleza kuhusu Firaun. Pengine mtu aweza kusema Firaun na Musa ilikuwa ni tofauti. Mtume Muhammad sallam hakuamiliana na wale kufaru Quraish hivyo. Tutaeleza na mfano wa Mtume Muhammad sallam namna gani aliamiliana na wao, kisha tujue hali yetu ya leo iko vipi. Musa amepambana na mtawala muovu sana, katili, muuaji, dhalim. Alivyoamua Firaun kwa mara nyingine baada ya utume wa Musa kuwa ataua watoto wa kiume na kuacha hai watoto wa kike, Musa alayhi salatu wassalam hakuwaambia watu wake sasa imefikia wakati wa kufanya maandamano, hatukubali, itakuwaje bwana? Au tuanzeni kuunda vikundi hapa tuwaueue wale askari wa Firauni wale, sababu wao watuulia watoto wetu. Hebu sikiliza Musa aliwaambia watu wake nini? Sababu haya maneno lau kama angeliyazungumza mtu leo angeambiwa mnafiki wewe, muoga mkubwa. Musa asema hivi, qala Musa liqaumihi, Baada ya kutoka qarari ya Firaun, Musa akawaambia watu wake, ista'inu billahi wasbiru, ombeni msaada kwa Allah na fanyeni subra, subirini. Hawezi kupambana na Firaun. Takeni msaada kwa Mola wenu mlezi na fanyeni subra. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, hakika ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye humrithisha anayemtaka katika waja wake, humfanya mtawala anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah. Leo katika nchi ngapi Waislamu wadhulumiwa, wakandamizwa, wadhalilishwa? Je, washakuwa katika hawa almuttaqin ambao ndio mwisho mwema ni wao? Je, washataka msaada kwa Allah na kufanya subra? Afanya mtu maandamano, ihtijajat zao zile, wakusanyika wenda kwa ofisi za wale wale wanaowadhulumu, hatutaka haki zetu, mpe haki zenu vipi? Yani kwa wale ambao wadhulumu. Yule anayekudhulumu wewe atakupa haki zako? Hali ya mambo hata mtu akikaa chini akifikiria kwa akili timamu ni mambo ambayo haifai kwa Muislamu kuyakimbilia. Na kama ilivyo wakati wa Musa ndio ilivyo leo. Musa alayhi salam alipowaambia watu wake maneno haya, na wao wakajibu kwa maneno wakasema, qalu, wakasema na kujibu, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, sisi tumeudhiwa kabla hujatufikia wewe na baada ya wewe kutujia pia bado tuona udhia ni ule ule, hakuna mabadiliko yoyote bwana. Watu waambia tusubiri, sisi tumeudhiwa kabla yako wewe na baada ya wewe kuja, hatuoni tofauti. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Musa akawaambia, hakika Mola wenu atamwangamiza huyu adui wenu Firaun, ataangamizwa tu, na akufanyeni nyinyi ndio wakufuatia, yani nyinyi mtairithi hii ardhi, mtakuwa watawala katika nchi, ili atazame mtakachokifanya. Kwa walikuwepo tangu wakati ule hao watu kama hao, hawakubali kuambiwa subirini, takeni msaada kwa Allah, subirini. Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Lakini Musa akabakia pale pale, hakubadilika. Akaangalia, kumbe watu wataka hivi, hatwendeni. Kama tulivyo baadhi yetu leo, ukiwaambia watu hivyo mpaka lini? Kuna mmoja asema sasa watu watudhulumu, tuwape askirimu. Mmoja asema hivyo kwa istihza. Kwani wewe waweza kufanya nini kikubwa ambacho waweza kufanya kipi? Wallahu almusta'an. Ukija kwa mfano huo huo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa na kuanza kufanya da'wa Makka, hali ilikuwa mfano kama huu, kuadhibiwa masahaba wa Mtume sallam kwa sababu ya kumwamini Allah na kumfuata Mtume sallam. Na nyote mwafahamu, ama labda twasoma tu katika tarehe kisha tuacha pale pale. Familia ya Yasir, ala Yasir, walichukuliwa baba, mtoto na mwanao Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir alimuona mama yake akiuawa mbele ya macho yake. Abu Jahal kachukua mkuki akamdunga kwenye sehemu yake ya mbele mpaka akafa, mamake mzazi. Kadhalika babake kauawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapita yuwaona kile wanachofanywa. Alikuwa akiwaambia nini? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra, fanyeni subra enyi watu wa Yasir, na wahakikishia kuwa makazi yenu ni peponi. Kwa Akawaelekeza katika maneno mfano wa haya ambayo Musa alayhi salatu wassalam aliwaelekeza watu wake katika hali ya udhaifu, sabran. Na Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, huyu ni sahaba, katika mateso aliyofanyiwa na Makuraish alichukuliwa akavuliwa nguo katika maungo yake, kisha yakachukuliwa makaa ya moto yakawekwa chini, kisha akabebwa akalazwa juu ya makaa ya moto, maungo wazi, mpaka yale makaa yakazima katika maungo yake, tundu asiyofanya makaa ya moto. Asema nikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja kwa Mtume sallam kumshtakia udhia wanaoipata kwa Makuraish. Qala faqultu ya Rasulullah ala tad'u lana ala tastansir lana, hatukusema chochote, tuombee tu dua Allah tunusuru juu ya hawa watu, tuombee nusra ya Rasulullah kwa haya yanayotupata katika udhia kutoka maana hawa Makuraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwafundisha namna ya kuamiliana katika hali kama hizi. Akasema, inna ar-rajula fi man kana qablakum kana yu'ta bil minshar, alikuwa akishikwa mu'min katika wale umma wa kabla yenu, kisha akiletewa msumeno, fayuhfaru lahu hufra, kisha achimbiwa shimo, aingizwa ndani, awekwa hivi, yani hawezi kujisaidia na mikono yake, afungwa katika shimo, abakishwa sehemu ya juu. Fayudha'u al-minshar ala mifraqi ra'sihi, kisha ule msumeno wawekwa katikati ya kichwa chake. Fayunsharu nisfaini, kisha iwakatwa vipande viwili, na si kisu wala panga, msumeno. Usikia wewe msumeno, sio? Afadhali ingelikuwa ni panga moja tu wapigwa hivi wafilia mbali kuisha, sio? Huyu wavutwa vu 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 vu, asikia ule uchungu anavyokatwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayuj'alu nisfaini min mifraqi ra'sihi ila akhmus qadamayhi, kuanzia juu hapo mpaka miguuni yakatwa vipande viwili, kipande kipande afa. Wayumshatuna biamshatin min hadid ma duna lahmihi wa 'azmihi, na walikuwa wakichanuliwa kwa machanuo ya chuma, yaingizwa katika nyama mpaka kwenye mfupa, kisha yachanuliwa hivi, zile nyama zafutuliwa, zile zachanuliwa hivi na nini, na machanuo ya chuma, futua kabisa. Yani ule ukidungwa na msumari mpaka ukiingia kwenye mfupa, ufahamu huo msumari mmoja, sio? Sasa ni chanuo lile na misumari mingapi pale ndani, aingizwa mtu achanuliwa nyama. Asema la yasudduhu dhalika an dini, lakini hilo halimregeshi nyuma kuiacha dini yake, kakamaa kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr, nawapieni wallahi Allah atalitimiza hili jambo, hawezi wa kuzuia. Hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhi'ba ala ghanamihi walakinakum tastajilun. Hili jambo litatimia, amani itaenea mpaka atakuwa msafiri akitoka mji wa Sanaa Yemen mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah na mbwa mwitu asije wakavamia wanyama wake. Lakini nyinyi mna haraka.
Maandamano sijui nini, uwa fanya hivi, mna haraka nyinyi, hamtaki kufuata ile njia kama alivyowekea Mola wenu, mna haraka. Na mkiambiwa mfanye subra, muona wale wanaoambia mfanye subra ni waoga, kumbe si hivyo, si hivyo. Hii nusra Allah ameiwekea njia zake. Na je, sisi tushafikia hali ya kuwa twastahiki kunusuriwa hata tupige ukelele? Hebu tujiangalie hali zetu ziko vipi, sisi na majumba yetu mwanzo, sisi na watoto wetu tuko vipi? Je, tushashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa? Tuseme kuwa sasa hawa ni wale wanaoingia katika aya in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Tushafikia katika hali kama hii? Ikiwa bado, basi tuna haraka sisi, tunataka kupata matunda kabla ya kupanda mmea. Kwa Musa alayhi salatu wassalam akawaelekeza jamaa zake na kuamrisha kuwa na subra. Kuweni na subra, mutake msaada kwa Allah, kwa sababu hawawezi kupambana na Firaun. Firaun ana jeshi, ana jeshi zima na silaha. Musa alayhi salatu wassalam na jamaa zake wana nini? Hawana chochote, hawawezi kupambana naye kabisa. Kichwa kibovu Firaun aweza kuamka tu akasema leo wa watu wote, mtamfanyia nini? Mfano yani ameamka akasema sasa leo naamka, si watoto wa kike kubakisha na uwa wote, mtawaua wote hao, mfano. Hawezi kufanya kitu. Kwa hivyo sta'inu billahi wasbiru, subirini tu. Walipoleta mashtaka tena wakamwambia tumeudhiwa kabla na baada. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Banu Israili walipotulia, Musa alayhi salatu wassalam akaomba dua. Na hapa ndio tuenda katika sasa kuanza kuletiwa mitihani watu wa Firauni. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Akamwomba Allah, ewe Mola wangu, hakika wewe umempa Firaun na wale watu wake mapambo na mali nyingi katika uhai huu wa dunia. Rabbana liyudhillu an sabilik, yarhamkallah. Yote haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Firaun na jamaa zake ikawa ni sababu ya wao kupotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiwacha haki na kuifuata batil. Na wengi katika wale ambao Allah amewafungulia katika dunia huwa katika hali kama hii. Hakika wewe umempa Firaun na wakuu wake mapambo na mali katika maisha ya dunia, hivyo wanapoteza watu na njia yako. Rabbana liyudhillu an sabili. Kisha akasema Rabbana tmis ala amwalihim, ewe Mola wetu yafutilie mbali mali yao, yaangamize mali yao. Washdud ala qulubihim, na zifunge nyoyo zao zifanye ziwe ngumu. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini mpaka waione adhabu chungu sana. Akawapiza hivyo. Kwa hivyo watu wa Firaun hawataamini ikiwa hii ndiyo dua waliopizwa na Musa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema qala qad ujibat da'watukuma, Allah akasema maombi yenu yamekubaliwa, nimekubali maombi yenu. Fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, basi simameni sawa sawa, na nyinyi simameni sawa sawa, wala msifuate njia za wale wasioelewa. Allah akamkataza kufuata njia za watu wajinga wasioelewa, sabila alladhina la ya'lamun.
Kwa Musa akawaapiza kwa sababu wamemudhi yeye, wamewaudhi waumini, wamewaudhi kabla ya kuzaliwa kwa Musa kwa kuchinja watoto wa kiume na kuachilia hai watoto wa kike. Wakamuudhi baada ya kutumilizwa Musa alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali. Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hii akaanza kuwateremshia watu wa Firaun adhabu aina mbalimbali, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun fa idha ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Na katika ile mitihani Allah aliyowapa, Allah akasema fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dhafadi'a wad-dama ayatin mufassalat. Na hizi tutakuja kuzieleza insha Allah taala moja baada ya nyingine. Jamaa walitumiliziwa upepo mkali na mvua. Ikiondoka hii aljarad, parare, nzige wale, mtajua wale nzige waliwafanya nini. Tumiwa nzige, wakasema yeye Musa, tutaamini bwana, tuondolee, tutakufuata. Wakiondolewa warudi kule kule. Walqummala, wakaletewa chawa, tumiliziwa chawa, finywa na chawa kisawa sawa. Mtakuja kuona hapa, tueleze hiyo pia hilo. Yeye Musa bwana, tuondolee, ikiondoka hizi tutakufuata. Wadhafadia, wakaletewa chura, kifungua hivi kibakuli chako utaka kula, chura ile kwa latoka, huna raha, ukitaka kulala miji chura kila mahali. Ha, basi udhie, tunaudhika bwana, tuondolee. Wadama, ikawa watu wa Firaun akishika maji kitaka kunywa yageuka damu. Haya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya, na pamoja na hayo hawakuamini. Hata kuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Na hapa ndiyo katika hali ya kuelekea katika kuangamizwa Firaun na jamaa zake, baada ya maonyo yote haya kupewa, hawakuamini, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza kwa hilo. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.